Kweli kweli kutokea katika uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma, moja kati ya uwanja ambao una historia kubwa sana na soka la mkoa 977. Uwanja huu ndio ulipata nafasi ya kwanza kutengenezwa baada ya mabadiliko makubwa ya mkuu wa mkoa wa zamani wa Dodoma Lawrence. Kipenga cha mwamuzi Haji kimeweza kupuliza kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zianze kuonekana vizuri kupitia channel zetu za 131 kwa antena yako ya kawaida, 197 kwa unayetumia dishi. Endelea kutufuatilia katika peji zetu mbalimbali za mitandao. Yuko fundi wa mpira Fredrick Magata, ngoja tuweze kuona ni nani ambaye ataenda kuhudumu mpira huo. Magata cheza mlinda mlango vizuri kabisa pale, Edison Elisha Japan Adam, jezi namba 11 mgongoni, cheza vizuri Arafati Adam juu juu kule, anatafuta Majagi, imefanikiwa kufika kwa Joseph Majagi, anakaa nao Majagi, anajaribu kurudisha kutengeneza shambulizi, lakini anacheza, lakini bado ipo katika nafasi, gonga pale toka nje wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Biashara United. Anaanza na striker yake Oscar Mwaisanga, kinanekwa chini, mwamuzi asema tuendelee na boli, ipichukua mtu anamgeuza anavyotaka. Fredrick Magata anaweka pasi nzuri kumtafuta nani? Ni Oscar Mwaisanga ameiwahi. Oscar Mwaisanga anamiliki boli dhidi ya Sululu, tengeneza nafasi bado sasa. Fredrick Magata anapiga shuti lile angani limepaa. Fundi wa mpira huyo, mguu wa kushoto atafanya Abdalla Madirisha, anainua macho yake ile, piga cross juu juu, Abdalla Madirisha inachezwa, imepitiliza lakini bado ipo katika nafasi. Anakaa vizuri mara nyingi inaicheza, imetoka, ilikuwa kibuyu kile, lakini bado kazi kazi wako nao sasa. Cheza pasi ya nyuma kumtafuta Japani Elisha uwanja, lakini sasa kutoka 2017 mpaka sasa 2023 yeye ndio meneja mkuu wa uwanja wa Majimaji. Cheza Fredrick Magata anapiga shuti kali, Fredrick Magata na jugu kule. Faustin Mlonde anagongwa kichwa na Tei, imetoka nje. Hakuwa na shabaha nzuri nahodha kikosi Abdalla Ali Tei.
Na mpaka sasa hivi Gwamaka, golikipa wa timu ya Mbeya Kwanza ameonekana kwa muda mwingi wa mchezo bado yuko likizo, kwa maana striking force ya timu ya Biashara United mpaka sasa hivi bado wameshindwa kumpa kashikashi huyu mlinda mlango wa timu ya Mbeya Kwanza.
Ukuta wa mabeki watano kwa upande wa kikosi cha Biashara ndio umekuwa ukitumika. Wazungu wanasema ni back five, sisi tunasema mabeki watano. Chezo pasi haraka haraka na Brian Nyatogo. Cheza tena Brian Nyatogo anamtafuta Wagana, pasi kwa Wagana. Kino anakaa vizuri. Ni Joseph Majagi. Cheza vizuri na fundi wa mpira Emmanuel Mwita. Cheza na Ali Saku. Cheza na Fredrick Magata, anarudisha tena kwake Ali Saku. Cheza na mlinzi wa kulia Emmanuel, lakini bado anayo. Ni pasi ndefu Fredrick Magata anaipiga, ameiwahi mara nyingi Baraka. Cheza ndani tena katikati mwa uwanja ni Halid Simba. Cheza vizuri Halid Simba tena kwake. Cheza na Joseph Majagi. Naweka pasi nzuri kwake Ali Saku sasa. Leo kuna mabadiliko kwenye eneo la katikati kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza. Mohamed Kapeta hayuko, lakini yuko Emmanuel Mita K Gundogan. Pasi ndefu hiyo imetoka, ni goal kick ipigwe kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Pana pila kurusha, ameanza haraka Abdalla Madirisha. Weka juu juu Abdalla Madirisha anamtafuta Pasco Wagana, anaicheza vizuri. Mlinzi wa kulia Emmanuel Miovela kurusha tena Abdalla Madirisha, moja kati ya wachezaji ambao wamedumu kwenye kikosi cha Biashara kwa muda mrefu. Abdalla Madirisha wakati ipo ligi kuu alikuwepo, na naoza wa sasa Tei Ali akiwepo akitokea katika timu za vijana.
Hawa wanasema wafia timu hao.
Wafia timu sasa hivi ndio amekuwa na majukumu ya kuweza kuiongoza timu hii. Baadhi ya wachezaji wengi wameweza kuondoka, akina Mpapi Nasib, Dennis Nkane dogo dogo ameondoka kwenye kikosi cha Biashara.
akina Dennis Nkane,
Anaiweka kule Arafat, inachezwa na kichwa vizuri kabisa na Kevin Modest, anaikata vizuri lakini inakataliwa na Freddy Sululu.
Mpaka sasa hivi golikipa wa timu ya Mbeya Kwanza kwa muda mwingi wa mchezo ameonekana kutopata kashikashi.
Masio Donko anapita sasa, anaweka pasi kumtafuta nani? Makoba anaipiga juu juu kule, inaondoka. Weka kichwa kizuri kile na Majagi, lakini bado hakijaondoka. Wanakaa wanaingilia katika mchezo, Majagi tena anaondoa na gula lake la kulia. Sasa ni Kasim Mayele, imegongwa juu juu, bado Halidi Masimba bado anakaa vizuri Biashara.
Control na mkataa Gundogan anacheza vizuri.
Kwa maana ya optional line, kitu ambacho kinafanya kinawia vigumu sana wao kuweza kutengeneza nafasi za kufunga, sio kwenye katikati ya dimba, sio kwenye flanks. Bado Biashara wameonekana kutokuwa wazuri kwenye kupeleka mashambulizi hasa
Wanakaa vizuri sasa, anaekiwa kule ni Wagana, Pasco Wagana dhidi ya Majagi. Piga shuti kali Pasco Wagana. Kamata vizuri mlinda mlango Ramazani Nyantongo. Brian Nyantogo sasa na boli anageukia kwao. Anaweka pasi ya kumtafuta Matthew Odonko. Matthew Odonko ni mtu hatari. Matthew Odonko! Imekataa ile.
Pale
Anainua juu juu Joseph Majagi anatafuta Baraka, mara nyingi atafika. Imechezwa vizuri na kichwa. Lakini bado anaingiliwa tena na Arafati Adam. Ametoka irushe kuelekea katika lango la kikosi. Amekutana na kifungo kutoka kwa CAF.
Yes.
Cheza juu juu kule Arafati Adam inachezwa na kamata vizuri mlinda mlango Elisha Edson Japan. Inachezwa juu juu kule bado Gundogan anafanikiwa kuigonga Fredrick Magata anaigonga na goti lakini inaondolewa mbali kabisa na Kevin Modest. Wanaondoka sasa Biashara. Anakaa vizuri ni Blani Nyantogo. Anaingia Odonko Matthew. Cheza tena Odonko Matthew mbishi kweli kweli na mpira. Anaiweka kule upande wa kushoto ni Benson Masingi lakini inaingiliwa vizuri na Fredrick Magata. Irusha kuelekea katika lango la kikosi cha bado Wagana, pasi kwa Wagana, yeye na boli. Narudi kwa fundi wa mpira Tei Ali. Anageuka kulia na kushoto, anampa fullback yake ya kulia. Inapigwa kule cross ndani na chezwa na Majagi. Cheza Arafati Adamu na nyang'anywa lakini Tei Ali anakaa tena vizuri, anacheza na Abdalla Madilisha. Amekaa nao vizuri, cheza pasi ya ndani hiyo. Wanakaa vizuri Biashara kweli kweli, movement zinaonekana. Madilisha sasa na mpira, atafanya nini Madilisha? Anaamua kupiga cross ya juu juu, inachezwa, imevuka mpaka upande mwingine.
Kidogo Biashara wanaonekana kuamka, hasa wakitumia faida ya upande wao wa kushoto, mlinzi wao wa kushoto ameonekana kuna wakati
Anamwachia fundi wa mpira Magata, anaweka pasi nzuri kwake Baraka mara nyingi. Baraka mara nyingi anapiga pasi naye kumtafuta Kasim Msafiri Mayele, anaweka tena kwa ama eneo la kiungo, lakini leo anacheza mlinzi wa kushoto na anatumia mguu wa kulia. Cheza cross hiyo, Baraka mara nyingi anaicheza vizuri. Elisha Japan kwa ni kona nyingi kwa mguu wake wa kushoto, mguu wa dhahabu anagonga vizuri kabisa Fredrick Magata, anacheza na kichwa na Baraka mara nyingi katika nafasi anapiga, anacheza tena goal kick. Anajaribu kuingia, anachekecha pale yeye na mpira huyu, anaweka pasi ya kulazimisha kinagongwa.
Ukaenda ukatoka ukaenda kuibukia kule upande wa pili, kwa maana kwenye fullback wa kulia wa timu ya Mbeya Kwanza.
Anakaa vizuri, anaondoka sasa. Ni Lanson Masige, cheza pasi ya nyuma katikati na cheza tena kwake Faustin Rwanda, anapasua sasa ni Masinde Makoba, ameweka pasi kwake Wagana, pasi kwa Wagana imekubali Ali Tei sasa na fundi wa mpira anahamisha uwanja kule, anatafuta Odonko Matthew, atawai, amekaa nao Odonko Matthew. Chambe ya kwanza yuko pale ni Ali Sakule, mlinzi wa kati. Ali Saku anaiweka juu juu, pasi chonganisha, anatafuta Frank Magate, inatolewa vizuri kabisa vizuri na Baraka mara nyingi juu juu kule, anatafuta nani, anagonga madirisha pana, alikuwa ni Majagi Joseph.
Mbeya Kwanza wameshindwa kutumia faida ya kupata hii mipira ya kutenga kona pamoja na foul. Lakini kama kuna mpira, kama kuna kitu ambacho Biashara watajutia ni goli ile waliokosa, kwa maana ule mpira ambao uliokolewa ukiwa unakaribia kuvuka kwenye ule mstari wa pale golini, kwa maana ya goal line
Cheza juu juu, anafanikiwa kugonga Emmanuel Mwita. Huyo sasa ni Fredrick Magata, anacheza na Baraka mara nyingi, anacheza na Emmanuel Mwita Gundogan, cheza tena na Baraka mara nyingi, anaondoka na boli, anaiweka juu juu kumtafuta Fredrick Magata, atafanikiwa, amecheza vizuri.
kitatokea. Lakini dakika takribani ya kwanza tu kipindi cha pili, Mbeya Kwanza wanafanikiwa kupata kona ya kwanza.
Kona hiyo inachongwa haraka haraka na Mbeya Kwanza, inagongwa juu, inaondoka, lakini bado anakaa tena Odonko katika nafasi. Masu cheza na Faustina, anaweka juu kule kumtafuta Wagana, Pasco Wagana, fanya kazi yake vizuri. Emmanuel Mwita aka Gundogan. Huyu sasa sio yule Gundogan Mjerumani mwenye asili ya Kituruki akikipiga katika klabu ya Man City, hapana. Huyu ni Emmanuel Mwita Gundogan akitokea Mara, lakini yeye akicheza katika klabu ya Mbeya Kwanza. Maisha ya soka hayo.
Wamekutana na timu ambayo inatokea mkoani kwao, lakini yeye akiendelea kufanya kazi kwenye klabu nyingine, lakini pia ni mchezaji ambaye ameshawahi kupita katika klabu ya Bomu FC, cheza na kina Ibrahim Wajibu kipindi hicho, kina Adam Seseme, hakufanikiwa kupanda ligi kuu, lakini sasa anakipiga katika klabu hiyo ya Mbeya Kwanza. Cheza vizuri sasa ni Halid Masimba, cheza na mlinzi wake wa kushoto, imemshinda Baraka mara nyingi. Rusha kuelekea katika lango la kupanda kikosi cha Mbeya Kwanza.
Wa Yanga Kibwana Shomari, kuna wakati mwalimu anamtumia kama mlinzi wa kushoto, kuna wakati mwalimu anamtumia kama mlinzi wa kulia, na bado katika maeneo mawili ameonekana kucheza vizuri.
Yeah. Fanya kazi. Ali Saku sasa anaboya anawaita sogeni tucheze. Anainua mpira juu juu, anatafuta Kasimu Msafiri Mayele, inatolewa nje na Kevin Modest. Ngate amefiga.
Biashara United wao alama tatu kwao ni muhimu kwa sababu zinaweza zikawanusuru kutoka kwenye kucheza ile playoff ambayo kama jikuta wanakwenda kucheza kule kwenye First League.
Mambo kama yatakuwa mazuri wakipata alama tatu leo Biashara watatoka katika nafasi ya Mbeya Kwanza. Kama watashinda mchezo wa leo wataweza kuondoka kuweza kufika katika nafasi ya sita kutoka katika nafasi ya saba kama atapata alama tatu. Fredrick Magata sasa anapiga pasi nzuri kumtafuta Halid Masimba, inachezwa vizuri. Kaa vizuri Madirisha Abdalla. Cheza ndani na Tei Ali Mnyama. Cheza tena na Abdalla Madirisha, anageukia kwa wapinzani Abdalla Madirisha wao. Cheza vizuri na Tei Mnyama Ali. Anaitoa nje mwenyewe nahodha kikosi Tei Mnyama. Biashara anakaa vizuri Fredrick Magata sasa. Cheza na Emmanuel Myovela. Atafanya nini? Anaamua kupiga pasi ya ndani.
Kwa hiyo bado kuna inaonekana safu ya ushambuliaji ya timu ya Biashara United haijaonekana kukaa sawa.
Cheza juu juu kule. Tayari cheza na Madirisha tena kwake Tayari, anaiondoa na mguu wake wa kushoto. Umetoka kuelekea Tarusha kuelekea katika lango la Biashara United. Anaanza kaka Ima Myovela anaiweka juu juu kule Ima Kasim Mayele anaigonga na kichwa, anakaa vizuri Faustin. Cheza na mlinda mlango wake Edson Elisha Japan kwa nafasi yake kujidai kwenye 18 yake. Edson anaiweka chini, anaanza upande wa kulia na Masinde Makoba. Kaa vizuri Emmanuel, lakini bado Odongo Matthew mpira anakuwa ni mrefu, anakaa nao Fredrick Magata, pasi ya nyuma, atafanya nini? Ali Sako anaingilia vizuri Emmanuel anaiondoa kama ilivyo. Haujatulia mpira, utarusha tena kuelekea katika lango. Pasco anamwachia Benadi Manungu. Halid Masimba tena Halid Masimba anaenda kurusha, ni Faustin Rwanda yule. Cheza na Benadi Manumbu. Benadi Manumbu anacheza pasi inapotea sasa Kasimu Msafiri Mayele. Mayele Kasimu Msafiri anacheza na Fredrick Magata.
Fredrick Magata amekuwa anapiga huu kwangu ni mpira kama takriban kama wanne hivi anapiga off target. Lakini kama walinzi wa timu ya Biashara wakiendelea kumpa nafasi ya kupiga na mpira ukalenga lango, huenda tukazungumza mengine muda wote ule rafiki yangu Gwamaka, maana mara kadhaa amekuwa anapiga mipira mizuri, lakini bahati mbaya tu kwamba inatoka sentimita chache kwenye lango la timu ya Biashara United.
Wanaanza sasa ni Emmanuel Myovela. Cheza na Emmanuel Mwita Gundogan tena kwake Ima. Inua macho yake Emmanuel, anacheza juu juu kule. Inagongwa vizuri kichwa na Sululu ule Freddy. Anageuka Halid Masimba anaiweka ndani, inachezwa lakini imeondolewa tena. Inaondolewa tena juu juu na Faustin, bado anacheza Emmanuel Mwita, bado tena Faustin Rwanda. Anaweka pasi nzuri kumtafuta Arafat, anafanikiwa, anacheza pasi tena, inawekwa tena 1-2 ile katika nafasi anacheza inamtoka.
Kwenye final third. Na kama mwalimu wa Mbeya Kwanza kiligundua hilo na kujaribu kuwaelekeza wachezaji wake jinsi gani ya kufanya.
Anaenda kuchonga kona hiyo. Anachonga juu juu kule Faustin Rwanda, inaguswa tena bado. Anayewahi ni nani? Ni Odonko Matthew. Odongo anaweka pasi nzuri kwake Bernard, bado tena Odonko Matthew anacheza, inagongwa, inakuwa na kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Ya Biashara. Cheza na Emmanuel Miovela. Neka pasi ya ndani, anacheza vizuri Sululu Fredi. Inanyang'anywa sasa, Halida anapiga pasi Fredi Kimagata anampindua mtu pale, Fredi anaweka ndani, inacheza maondoka ile. Cheza vizuri Halid Masimba tena. Anaweka kushoto kwa kumtafuta Baraka mara nyingi. Atafania, anageukia kwao tena ni Halid Masimba. Anaweka pasi nyuma kwake Majage, anamtafuta Fredi Kimagata, imechezwa vizuri na Madirisha, bado inarukaruka juu, anacheza Gundogan Emmanuel, cheza 1-2 ile. Baraka mara nyingi sasa anageukia kwa wapinzani na mguu wake wa kulia upande wa kushoto. Anaweka pasi ya juu juu, anatafuta mtu kule. Imechezwa, imeondoka na kichwa na Sululu. Fred Kimagata anaipoza, anaweka tena chini katika nafasi, anaondoa tena Biashara. Halid Masimba anarudisha kwa kichwa tena. Anaingia nao sasa pia Mbeya Kwanza. Paston Shigala akichukua nafasi ya Halid Masimba ambaye anacheza katika eneo la kiungo wa katikati, na Paston Shigala ni mshambuliaji, kwa hiyo namuona moja kwa moja mlinzi wa kulia ama wing back Faustin Rwanda anaichonga vizuri, inachezwa pale lakini bado katika nafasi Wagana anaicheza lakini bado imeondoka. Anaiondoa Arafati Adam. Anacheza sasa Oscar, anaingiliwa vizuri. Oscar Mwasanga imetolewa nje na Bernard Manumbu wa kurusha sasa. Anarusha haraka haraka, anamiliki ni Ali Saku. Cheza na Emmanuel Mliovea. Anapiga pasi ya ndani, inachezwa vizuri na Tei, inakuwa ni kurusha tena kuelekea katika lango la kikosi cha Biashara United. Pasi ya ndani inacheza na Benson Masige. Anagombaniwa pale lakini
Zote mbili wamekosa kupata zile kashikashi kipale kiwanjani.
Kwa juu inachezwa na kichwa. Wanaiondoa pale Majagi. Tei Mnyama sasa kwenye umiliki. Abdalla Madirisha anaweka lakini wanafanikiwa, wanaondoka sasa. Fred Kimagata na Emmanuel anaingia nao sasa, mlinzi wa kulia anaweka cross ya juu juu kule. Fanja anakamata mlinda mlango Japan Elisha Adson kwenye maa yake. Elson Elisha Japan piga juu juu kule. Baraka mara nyingi anacheza vizuri sasa, ni Madirisha na mpira anampa Masinge. Masinge bado anang'ang'ania. Odonko anaipiga, inachezwa na mlinda mlango vizuri kabisa pale Ramadhani Kimata. Emmanuel Miovela weka pasi ya juu kumtafuta Kasim Msafiri Mayele. Anao sasa ni Paston Shigala. Mayele na Emmanuel Miovela anaweka pasi juu kumtafuta Kasimu Msafiri Mayele, inachezwa na kichwa vizuri. Tei anacheza na Paston Shigala. Abdalla Madirisha piga pasi ndani, nakataa. Emmanuel Gundogan cheza pasi na tena kaa vizuri Majagi Joseph tena kwa Ali Saku. Sasa Tei ameukamata, anaweka pasi juu kumtafuta hapa, kumtafuta ni Benson, lakini bado anao Wagana, anamwekea Benson Masige, lakini bado wanakaa vizuri. Gundogan anacheza lakini imeingiliwa tena, bado Paston Shigala sasa anautuliza Emmanuel Gundogan. Joseph Majagi sasa nahodha kikosi. Oscar Mwaisanga mara nyingi, Baraka mara nyingi na mguu wake kule anaijaza ndani, anaichonganisha na gongwa tena katika nafasi, bado pia hujatoka ule. Atauwai, amewahi Madirisha na uondoa kama ulivyo. Anautoa kama zawadi, anamchukua mtu anajaribu kuingia katika nafasi yule, anaweka ndani yeye mwenyewe anadondoka.
Mwisho wa siku akashindwa kustahimili mikimbio pale na akaanguka chini akiwa ameingia kwenye box la timu ya Biashara United.
Cheza naanza haraka na Faustina, anachezwa na Wagana, Pasco Wagana. Atafani Pasco Wagana amecheza mpira wa chini chini kujaribu kutafuta kona, lakini anaiondoa Fred Sululu. Cheza tena na Tei, bado Oscar Mwasanga anampita, anaiondoa vizuri kabisa, lakini bado akiitwa kwa jina la utani. Iweka tena mbili kule pembeni, anaweka Alisaku juu juu kule, imechezwa bado Majagi anaruka, lakini bado ameshindwa kugusa mpira ule kutoka nje.
Ni mechi ambayo Mbeya Kwanza wameshindwa kutumia faida ya kupata mipira mingi ya kutenga, kwa maana ya kona na foul.
Ni mabadiliko, Mabadiliko
Bado wanaonekana wanashindwa kuzitumia zile nafasi.
Chonga vizuri Shigala huyu anaiweka ndani, anacheza na mlinda mlango, anacheza vizuri lakini bado hajaondoka. Wanakaa vizuri sasa ni Benson Masige. Inaondolewa kama ilivyo, bado anakaa tena anabishana Biashara. Abdulaziz Malmusi sasa anaicheza nyuma, Emmanuel Muyovela anaiweka ndani kucheza na mlinzi wake Saku Ali. Weka pasi ya kishindo kumtafuta ni Paston Shigala. Huyu anapita ndani sasa, Shigala anaweka pasi nzuri ya kuchonganisha, nitafuta mtu lakini kamata vizuri mlinda mlango Edson Elisha Japan kwa madaa.
Kama vile wanaonekana alama moja jinsi wanavyocheza kama inawaongezea kitu kwenye msimamo.
Ya, anacheza sasa ni Madilisha, anacheza na Benson, anaingilia vizuri Emmanuel Gundogan, inakurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Biashara. Nahodha sasa anarusha, anacheza vizuri ni Ali Saku sasa atafanya nini? Anacheza na partner wake Joseph Majagi, anaweka pasi ya juu, anacheza Sululu kama ilivyo, inaungwa tena ni Benson Msigi, lakini anaingilia vizuri tena, anageuka vizuri Gundogan, cheza na Fred Kimagata, anaicheza kule pasi nzuri kumtafuta Baraka, mara nyingi imefika, anaweka pasi ya kulazimisha Baraka, mara nyingi anaikamata mlinda mlango wa Japan Elisha Edson, anainuka nao sasa Elisha Edson Japan, anacheza vizuri Ali Saku, ataiwai Shigala ameiwai, anacheza na mlinzi Saku tena, cheza na Majagi,
Kitu ambacho kinanifurahisha kwa kwenye mechi ya leo kwa upande wa timu ya Mbeya Kwanza ni utulivu waliokuwa nao walinzi wakati wa timu hii ya Mbeya Kwanza. Ali Saku
lakini amefanikiwa, anakatiza katikati mwa uwanja kutokea kushoto, yeye na boli anaweka pasi kumtafuta nani, imefika kwake Shigala. Shigala Patson anaikata vizuri, tutafanya nini? Anagongwa kichwa kimeondoka ile. Emmanuel sasa Mwevela na mpira anaweka ndani Fredrick Magata, fundi wa mpira ameikata vizuri, inawekwa tena Fredrick Magata, lakini imekataa ile. Inacheza vizuri na Paston Shigala sasa analazimisha shambulizi, Shigala anaweka ndani, bado sasa Emmanuel Mwita Gundogan anageuka vizuri, safi sana. Ni Mayele yule, lakini ananyang'anywa Benadi sasa yuko chini mchezaji Madilisha Abdalla mlinzi wa kushoto. Oscar Mwasanga kanao kwa nguvu, Oscar Mwasanga unapenya, Emmanuel anapiga pasi ya ndani na kataa tena, nao bado Emmanuel cheza na Abdulaziz Malmus, ajaribu kwenda ulipotoka, anaweka pasi nzuri kumtafuta Emmanuel Myovele, atafanya nini? Ameichonga kama ilivyo. Tei Mnyama sasa anaweka pasi ya juu, Alisaku akikimbilia, anageuka vizuri Alisaku na boli, cheza na Majagi Joseph.
Safi sana vijana wawili hao. Wana ushirikiano mzuri sana kwenye safu ya ulinzi ya timu ya Mbeya Kwanza.
Fredrick Magata anacheza, cheza na Fredrick Magata, anacheza na Baraka mara nyingi, huyu anaingia na mguu wake kulia, anapiga pasi kumtafuta Kasim, lakini kwa pasi ndefu. Odongo sasa Matthew anawekewa kazi kazi na Emmanuel Mwita Gundogan, pia anakuwa ametoka na kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Kama kawaida Faustin Rwanda, rusha haraka haraka Faustin Rwanda kumtafuta Wagana, Pasco Wagana anahamisha uwanja, anacheza Fredi Sululu, yuko vizuri kwenye mpira vichwa. Fredi Sululu yote anaicheza yeye pale. Gundogan anapiga kichwa kile kile, bado anaiondoa Tei Mnyama, ishara ya wachezaji wa kikosi cha Biashara, alama moja ni muhimu kwao. Majagi anacheza tena wao, Baraka mara nyingi anamchukua mtu, anapiga cross kwake Oscar, anaiondoa Mikoba Masinde, anigonga kichwa kizuri kabisa, anaiongeza ka vizuri Faustin Amos Makalla anacheza kichwa, Odongo anaicheza juu Matthew, itakuwaje? Anaingia mlinda mlango, anaingilia, cheza vizuri Kanao, anarudi katika himaya yake, anacheza na mlinzi yule Ali Saku. Saku na boli. Anayanyua macho yake juu juu. Saku anamtafuta nani? Gonga vizuri. Fredi Kimagata anacheza na Emmanuel Mwita Gundogan. Fredi Kimagata tena. Majagi anasema twende juu. Anainua mpira juu juu, Majagi anamtafuta mtu kule na gonga kichwa. Wanakaa vizuri Biashara. Anaiondoa kama ilivyo Faustin Rwanda. Saku anacheza na mlinda mlango wake Ramadhani. Cheza vizuri na Majagi kule, umefika kwake Majagi anasogea nao kama kaida yake, lazima akate kidogo uwanja. Majagi anainua juu juu kule kumtafuta nani? Oscar Mwasanga anacheza vizuri kama kaida, si unapigwa shuti lakini bado anakaa nao vizuri. Sasa Kasimu Msafiri Mayele anapenya, Mayele, Mayele! Ah! Kona.
Ilikuwa ni kama vile nafasi ya mwisho kabisa kwa timu ya Mbeya Kwanza kuweza kujipatia goli, lakini bahati mbaya ule mpira ukawa umeguswa
Kasimu Msafiri Mayele ule.
na kusababisha kona kwa upande wa timu hii ya Mbeya Kwanza.
Kona hiyo inaenda kuchongwa na Fredrick Magata kwa mguu wake wa kushoto. Anaichonga kona Magata, anachezwa vizuri na walinzi. Bado ipo katika nafasi Emmanuel Movele, yeye sasa anainua kumtafuta Mayele, inachezwa na kichwa vizuri kabisa na Sululu, bado imeondoa tena na Tei Mnyama. Dakika 90 za mchezo zinakamilika kutokea katika uwanja wa Majimaji Songea hapa mkoani Ruvuma. Kikosi cha Mbeya Kwanza kikiwakaribisha kikosi cha Biashara United. Biashara United wanafanikiwa kuweza kupata alama moja ugenini na kuweza kufanya kupata nafasi ya kusogea katika nafasi ya 11. Kikosi cha Biashara kiendelea kupata nafasi ya kushangilia. Ndugu yangu hapa Lusungu Mwela.
Ni mechi ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa nzuri kwa watazamaji ambao walikuwa wanaangalia mechi hii kupitia runinga ya TV3. Bila shaka watakapata burudani moja nzuri sana kwa sababu mechi imeonekana kuchezwa.